Na mtazamaji, samahani sana kwa mtafaruku huo wa picha. Wanasiasa wa chama tawala cha UDA ambao waliwania uwakilishi wadi na kufeli katika kaunti ya Mombasa wamerai serikali ya Rais William Ruto kuwakumbuka katika teuzi za serikali. Chini ya vuguvugu la Voice of Mombasa, wanasiasa hao wamesema kuwa walikuwa na uhusiano mzuri na Ruto wakati wa kampeni, ila sasa wangependa uhusiano huo uendelee kupitia utendakazi. Wanasiasa hao wakiongozwa na Michael Nato walidai kuwa watu kama Selina Maitha aliyewania unaibu gavana akiwa na Aya Hassan Omar, Malila Mutuku aliyewania ubunge wa Changamwe wameachwa katika mataa.
Mimi yangu ni kumshukuru tu rais kwa sababu aliweka promise wakati wa kampeni kwamba serikali yake itajengwa na kina mama mboga mboga na watu wa bodaboda, watu wa mwananchi wa chini. Na nataka nimshukuru kwa sababu katika zile appointment alizozifanya ndani ya Mombasa tunaona alichukua dada yetu Miraj ambaye ni mtoto wa mama muuza viazi na akamfanya kuwa nominated senator. Sisi wale ambao bado hajatupanga akaweze kufanya hima ili tukapate mahali angalau na sisi pia tukaweze kuangalia wale wapigaji kura wetu, sababu wako na imani kubwa sana na sisi na wako na imani na rais wetu.
Tulikuja tukajiuliza swali moja, pengine sisi haswa yafaa kilio chetu kiendee nani? Tukasema wacha kilio chetu kiendee rais wetu, kwa sababu rais wetu alikuwa muungwana na akatuambia hii keki ni kubwa na tutaishare sisi sote. Na lazima ieleweke vyema kwamba kuna candidates hata tuko nao hapa walisacrifice chochote walichokuwa nacho, resources zao, mpaka wengine pengine hata wakafilisika, na hii ni vizuri ijitokeze waziwazi kabisa. Na pia ni himizo letu pia kwa ndugu yetu SG Malala kwamba arudi Mombasa. Wakati huu hatutakuwa na vituko na vitimbi na vitimbire. Ona, tutakaa vizuri chini na tusikize, atupatie mwelekeo, kwa sababu wengine wetu sisi tuna habari, lakini wananchi wetu huku chini bado hawajapata habari ya kamili.
Sisi tunaomba kwa rais wetu William Samoei Ruto azingatie haya maneno na atuweke mahali tafadhali.